Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa 'ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Fa in kadhabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. Sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana. Qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wala tattabi' ahwa'a alladhina kadhabu biayatina walladhina la yu'minuna bil akhirati wa hum bi rabbihim ya'dilun. Tunaondokea kwenye aya 146 leo. Wa ala alladhina hadu, na kwa wale waliojifanyia dini yao ya Uyahudi, haramna kulla dhi dhufuri, tumewaharamishia wanyama wenye kwato zisizogawika kama ngamia. Kwato za wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, kondoo zimegawika. Wanyama wenye kwato ambazo ni moja kwa moja, au ndege kama vile bata ambaye kucha zake zimeungika kwa ile ngozi yake, waliharamishiwa wote, waliharamishiwa Mayahudi. Wa min albaqari walghanami, na kwenye ng'ombe na mbuzi na kondoo. Ghanam ina apply kwa mbuzi na kondoo, hawa kwato zao zimegawika, lakini kwenye ng'ombe, mbuzi na kondoo, haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia shahamu za wanyama hao. Steki hawakuruhusiwa kula, ila isipokuwa kwenye nyama za wanyama hawa tuliwahalalishia mahamalat dhuhuruhuma, zile nyama zilizoambatana na uti wa mgongo, awil hawaya, au utumbo, au makhtalata biazmi, au nyama zilizoungamanika na mfupa. Kwa hiyo miguu na nyama iliyoambatana na mfupa wa mguu, paja, nyama iliyoambatana na mfupa ndo anaruhusiwa kula. Dhalika jazainahum bibaghihim, hili tuliwapa kama ni malipo ya jeuri yao. Walikuwa wamepitiliza katika jeuri na kufanya makosa ya makusudi, tukawapa hiyo kama adabu. Wa inna lasadiqun, na sisi ni waadilifu kwenye adhabu tuliyowapa, hatukuwadhulumu. Fa in kadhabuka, kama watakuambia muongo kwenye unachosema, wakikukadhibisha, Yani watu wa kitabu wakimkadhibisha mtume, anaambiwa faqul, waambie, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ana rehema kunjufu, ni mkunjufu wa rehema. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, na Mola wenu anapopeleka adhabu yake kwa watu wenye makosa huwa hakuna wa kuirejesha isiwafike. Sayaqulu alladhina ashraku, washirikina watasema, lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna. Kwa nini Muhammad na watu wako mnatulaumu kwenye dini yetu, kwenye ibada zetu, wakati ibada hizi ndizo walizoabudu wazee wetu, na wazee wetu hawakuwa wajinga. Kama Allah angetaka sisi wala baba zetu wasingefanya ibada hizi, lakini kwa sababu Allah kaiachia, bimaana hana ugomvi nayo. Kama angetaka kuizuia isingefanyika, lakini mbona kaiachia ibada hii kwa muda mrefu, wakaabudu wazee wetu, tukazaliwa na sisi tukawakuta nayo. Sasa ndo hoja zao, wanasema washirikina, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma ashrakna, tusingeshirikisha sisi, wala abauna, wala wazee wetu wasingeshirikisha, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote kinyume na ridhaa yake. Kama kaachia karuhusu mwenyewe, angetaka kuzuia tusingeweza kufanya. Ni hoja ya kiakili, mtu yoyote hutumia hii. Sasa hivi ndo Mungu alivyonijalia, kanijalia niwe mlevi na siku atakayotaka nitaacha, lakini madam naendelea, yeye karidhika, maana uwezo na nguvu za kunizuia anazo. Hoja ya kiakili. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivi ndivyo walivyokadhibisha wakadhibishaji wa nyuma kabla yao. Walikadhibisha, wakapelekewa mitume wakawakadhibisha, wakateremshiwa vitabu wakavikadhibisha, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaja wakaonja adhabu yetu tulipowaangamiza. Bado wanaendelea kukadhibisha tu. Qul, sema ewe Mtume, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, hizi hoja zenu mnazozitoa muna ushahidi nao, mna ushahidi nazo, mtutolee kwamba Allah karuhusu ndo maana yanatendeka. Muna hoja inayokubalika kisheria katika vitabu vilivyoteremshwa, mtutolee. In tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamna mnachofuata isipokuwa mnafuata dhanna. Wa in antum illa takhrusun, na hamna isipokuwa uzushi. Haya mambo mnajizulia tu wenyewe. Wa ala alladhina hadu haramna kulla dhi dhufrin, ay wa ala alyahudi khassa, kwa Mayahudi haramna alaihim, tuliwaharamishia kulla dhi dhufri, kila mnyama asiyekwato zilizopasuka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema hiya dhawatu dhulfi, hawa ni wanyama ambao kwato zao ziko moja kwa moja, kalibili, kama ngamia, wanaami, na wanyama wengine wanaofanana na hao, wama laisa bidhi asabi, na wale wanyama ambao hawana vidole.
Kwato zao ziko moja kwa moja, hazikupasuliwa pasuliwa. Wama laisa bidhi asabiin munfarija, wanyama ambao hawana vidole vilivyotenganishwa tenganishwa. Kalbati, kama bata, wal aus, na ndege wengine wale ambao vidole vyao vimeunganishwa unganishwa. Waliharamishiwa wanyama wa aina hiyo wasitumie kama kitoweo. Illa ma hamal wa min albaqari wal ghanami, na katika ng'ombe ambaye ng'ombe kwato zake zimepasuka, wal ghanami, na kondoo na mbuzi. Haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia shahamu ya wanyama hao. Yani waharamna alaihim, tuliwaharamishia Mayahudi akla shuhumi albakari wa shuhumi alghanam, kula shahamu ya ng'ombe na shahamu ya kondoo na mbuzi. Ni nyama ile safi, na mnyama mwenye afya nyama yake ndo inakuwa ina mafuta. Nyama safi waliharamishiwa, ila isipokuwa waliruhusiwa ma hamalat dhuhuruhuma, kula nyama hata kama ina shahamu lakini iliyoambatana na uti wa mgongo, nyama ile wameruhusiwa. Yani illa shahma alladhi, ila waliruhusiwa shahamu ambayo allaka bidhahri minhuma, iliyoambatana iliyokaliana na uti wa mgongo katika ng'ombe, kondoo na mbuzi, awil hawaya, au utumbo. Yani uharamishiwe steki, uruhusiwe utumbo. Yani al-amaa wal masari, ni utumbo wameruhusiwa kula. Au makhtalata bi'azmi, au nyama iliyochanganyika na mfupa. Kashahmi al-ilya, kama nyama ya mapaja juu sehemu ya kiunoni, kunako viungo vya mifupa wa uti wa mgongo na mifupa ya paja. Wal maana, na maana anna shahma alladhi ta'allaqa bizuhuri, ile nyama ambayo imefungamana na mgongo, au ihtawa alaihi almasirin, au iliyoungana na utumbo na sehemu za mbavu, au ikhtalata bi'azmi, au iliyochanganyika na mfupa, kashahmi al-ilyati jaizu lahum, kama shahamu ya sehemu ile ya kiungo cha kiuno na paja, ile waliruhusiwa, sehemu zilizo kwenye viungo viungo na zilizofungamana na mifupa. Dhalika jazainahum bibaghihim, hii ilikuwa kwao ni adabu, tuliwaharamishia vizuri, tukawaambia wale angalau hivyo vya mifupa mifupa, kwa sababu ya jeuri yao, walikuwa wamepitiliza mipaka. Wa inna lasadiqun, na sisi tunasema kweli, hivi ndivyo ilivyokuwa, na hatukuwaonea, tuliwapa hivyo adabu ambayo ni ya uadilifu. Tulifanya uadilifu kwenye adabu tuliyowapa. Dhalika tahrimu bisababi dhulmihim, kuwaharamishia nyama ilikuwa ni kwa sababu ya dhulma yao, wa udwanihim, na uadui wao, alladhi sabakha min qatl al-anbiya, ambao ulitangulia wa tabia yao ya kuwaua mitume, wa akli riba, walikatazwa kula riba wakakataa kukatazika, wakala riba, wastihlali amwala nnasi bilbatil, Walikuwa ni madhalimu, wanajihalalishia mali za watu kwa njia za batil. Wa inna lasadiqun, na sisi tunasema kweli. Tuliwapa adabu hiyo ya uadilifu kwa makosa yao. Hujitungia tu wenyewe sharia, kama hapa tunavyoambiwa ardhi mali ya serikali. Kwa hiyo akitaka kunyang'anywa mtu anaambiwa we hama, we kama we tu hulipwi kitu hapo, kwa sababu ile eneo la serikali, hata kama yuko miaka 80 na karisi kwa baba yake au babu yake, anaambiwa tuondoka, na hapewi chochote. Na Mayahudi ndivyo walivyokuwa wanafanya, wanawadhulumu watu haki zao, mali zao, wanaua ovyo, wanafanya kila wanavyojisikia. Wamewaua mpaka mitume. Kaja mtu anahubiri dini, wanaona huyu anazingua, wanamuua. Wa inna lasadiquna fima qasasna alayka ya Muhammad, na sisi ni wakweli kwenye haya tunayokusimulia ewe Muhammad. Wa fi dhalika ta'ridun bikadhibi ma harrama, bikadhibi man harrama ma lam yuharrim Allah. Aya inaelezea na kufichua uongo wa watu waliokuwa wanaharamisha vitu sivyo alivyoharamisha Allah. Wata'ridu bikadhibi alyahudi, pia aya hii inafichua uongo wa Wayahudi kwenye kuhalalisha kwao na kuharamisha kwao. Fa in kadhabuka, ukiwasomea taarifa hizi wakakukadhibisha wakasema si za kweli, ni uongo, faqul, waambie, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ambaye ndo Mola wetu sote, lakini na wao anawahusu. Mtume katumwa kwa watu wote, ujumbe wa mtume huyu na wao unawahusu. Kwa hiyo wakikukadhibisha, faqul, waambie, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ni mwenye rehma pana, ana rehma kunjufu. Fa in kadhabaka ya Muhammadun haulai lyahud, kama watakukadhibisha hawa Mayahudi ewe Muhammad, fima ji'ta bihi, kwenye hii taarifa utakayowatolea, min bayani tahrimi, katika kubainisha kilichoharamishwa kwao, wakisema si kweli, faqul mutaajiban min halihim, waambie kwa kutaajabu hali walionayo, hali ya kupinga kitu wanachouhakika nacho, wanaupinga ukweli wanaouelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe uwashangae wa watu, waambie rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ni mwenye ukunjufu wa rehma, rehma zake kunjufu. Haithu lam yuajilukum biluquba, rehma za Allah kwenu ni kwamba kakuachieni, hakuadhibuni kwa hii jeuri yenu. Ma shiddati ijramikum, pamoja na kwamba mnafanya makosa makubwa ya wazi, bado kakuachieni tu Mola wenu, ni kwa sababu ana rehema sana. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri al-Bahri kwenye aya hii kasema, wa hadha kama taqulu inda ru'yati ma'siyatin azima, maneno haya aliyoambiwa Mtume awaambie Mayahudi ni kama wewe unavyoweza kumwambia mtu utakayemuona kafanya maasi makubwa makusudi hadharani. Mtu kama anafanya maasi ya makusudi hadharani na anajua, unaweza ukamwambia ma ahlama Allahu taala lak, la, Allah ana upole ulioje, anafanyiwa jeuri hadharani kwa makusudi, alafu bado hachukui hatua haraka haraka, akamwachia tu muhalifu. Kwa hiyo ndio hivi alivyoambiwa awaambie, Mola wenu rehema zake ni pana sana. Yani mnasema uongo kwenye kitu mnachokijua, alafu bado anakupeni muda tu, na mkitubia anasamehe.
Wa anta turidu ma ahlamuhu liimhali maasi almuasi au alasi. Wewe unakusudia kumwambia mtu aliyefanya maasi, Allah ni mpole sana kwa waja wake, lakini nia yako kwa maneno hayo unasema Allah ni mpole kwa kukupururia na kukuachia pamoja na maasi unayoyafanya. Unajivunia upole wa Allah kwa sababu unajivunia kuwa hakuadhibu haraka haraka. Thumma aqaba wasfahu birrahmati alwasi'a, halafu akafuatisha baada ya wasifu wake Allah wa kuwa ni mwenye rehema kunjufu, bilwaidi shadidi, akafuatisha hapo mbele maneno ya makamio makali. Faqala, akasema wala yuraddu ba'suhu anil qaumi almujrimin, pamoja na kwamba akakuachieni mnajisikia kama mko huru, kama mambo mnofanya hayaonekani, lakini akiamua kushusha adhabu yake Mola wenu, hakuna yoyote anayeweza kuirejesha isiwafike wahusika waliofanya makosa. Rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ni mkunjufu wa rehema, ana rehema pana. Lakini siku ambayo muda wa rehema ukiisha, akiamua kushusha adhabu, wala yuraddu ba'suhu anil qaumi almujrimin, adhabu ya Allah ikishuka hakuna yoyote anayeweza kuirejesha. Akasema hawa watu wanashushiwa adhabu, lakini tutawadefend, tutawakinga adhabu isiwafike. Siku akiamua kuleta adhabu hakuna wa kuizuia isiwafike wahusika waliotenda makosa. La taghtarru bisi'ati rahmatihi, musidanganyike kwa rehema zake pana Mola wenu. Ukaona umekosea jana kakuachia, leo umekosea kakuachia, kesho utakosea kakuachia, ukaona kapoa, hana neno, hana noma. Usidanganyike na rehema hiyo ya Allah. Fa innahu, kwa sababu la yuraddu adhabuhu wa satwatuhu, haiwezi kurejeshwa adhabu yake na hasira zake. Amman iktasabu dhunuba, ikawaacha wale waliochuma madhambi. Wajtarahu sayiati, na wakatenda makosa ya makusudi. Siku akiamua kuwaadhibu hawatakuwa na mtetezi wa kuwakomboa na adhabu. Fahuwa, kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ma rahmatihi, pamoja na rehema zake alizonazo, dhu ba'sin shadidin, ana adhabu kali. Inna rabbaka shadidul adhab au shadidul iqab wa innahu laghafurur rahim, hakika Mola wako ni mkali wa kuadhibu, ijapokuwa ni mwenye kusamehe na kurehemu. Yote mawili anayo. Rehema zake zipo, anaweza kukupururia na ukitubu anakusamehe, lakini ukienda kwake umekosea, kama hakukuadhibu hapa duniani, adhabu yake ni kali na haitorejeshwa. Waqad jamaat al-ayatu, aya hii moja imekusanya mambo mawili, baina targhib wa tarhib. Inahamasisha upande wa rehema za Allah kwamba ukijisikia umekosea usikate tamaa wala usivunjike moyo, kwa sababu Allah ni mkunjufu wa rehema, hata kurehemu ukitubu na kurejea kwake. Lakini pia inakuonya endapo utakosea au ukachelewa kujirekebisha na kutubu, ukienda kwake na makosa, wewe una shida ambayo haitosameheka. Yote mawili Allah anayo. Hata la yaknatu almudhnib, kayaweka hayo mambo mawili Allah kwa pamoja, ili mtenda dhambi asikate tamaa, asivunjike moyo akasema mimi kwa niliyoyafanya sitosamehewa, mimi mtu wa adhabu tu, kwa hiyo bora nimalizie tu na maasi yangu. Usikate tamaa, kwa sababu Allah ana rehema. Ukijirekebisha, ukitubu, anakusamehe na kukurehemu.
Lakini usijipe moyo kwa sababu umefanya kakuachia ukasema siku hizi kapoa, hana matatizo. Ukiondoka na makosa yako, adhabu yake ni kubwa. Au anaweza hapa hapa akiamua kukupa adhabu kubwa, alafu ukenda ukakutana na nyingine huko mbele ya safari. Kwa hiyo kayaweka yote mawili, targhib na tarhib, hata la yaqnatu almudhnib, ili asikate tamaa mtu mwenye kufanya dhambi, min rahmatihi, na rehma za Allah. Wala yaghtaru almuasi, wala yaghtaru alasi bihilmi llahi, wala mtu mwenye kufanya maasi asidanganyike na ule upole wa Allah akasema siku hizi kapoa, haadhibu tena. Upole wake usikudanganye ukasema hana neno, we tenda tu hivi, wala hakugusi. Sayaqulu alladhina ashraku, washirikina watasema, lau shaa Allahu ma ashrakna, kama Allah angetaka tusingekuwa washirikina sisi, tusingemshirikisha. Angetaka kuzuia hili jambo, si tuna ubavu gani wa kufanya alilolikataa? Lakini madam tunafanya linafanyika na yuko kimya, karidhia, kakubali, kapenda ibada zetu. Wanasema sayaqulu alladhina ashraku, watasema washirikina au wanasema washirikina, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka kuzuia hili jambo, ma ashrakna, sisi tusingelishirikisha, wala abauna, wala baba zetu wazee wetu wasingeshirikisha. Angetaka kukataza jambo hili lisingefanyika. Wala haramna min shay, wala tusingefanya huu utaratibu wa kuharamisha haramisha bila ya idhini yake, chochote tusingeharamisha kama Allah angekuwa hataki. Yani sayaqulu mushrikul arab, watasema washirikina wa Kiarabu, lau arada Allahu ma kafarna, kama Allah angetaka sisi tusingekuwa makafiri. Kwa upande mmoja wanasema kweli, kwa sababu Allah amesema walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote hapa ardhini wangekuwa waumini. Angetaka awafosi, angewafanya hivyo, asingepatikana mkorofi, muasi, jeuri, kafiri hata mmoja. Lakini upande mwingine wanakosea, kwa sababu wewe umepewa vipaji, akili, elimu, ukaletewa mitume, wakalushuka na aya, mwongozo, unaamrishwa alafu unakataa, useme kama angetaka Mungu nisingekataa. Unakatazwa jambo unafanya, alafu useme angetaka Mungu nisingefanya. Ili umefanya kwa makusudi. Lakini hoja zao ndo hizo, lau shaa Allahu, lau arada Allahu ma kafarna, kama Allah angetaka sisi tusingekuwa makafiri, wala ashrakna, wala tusingekuwa washirikina, la nahnu wala abauna, tusingefanya hivyo sisi wala wazee wetu waliotuzaa. Yuriduna, wanakusudia, anna shirkahum wa tahrimahum, kule kumshirikisha kwao Allah na kuharamisha kwao vitu wanavyoviharamisha. Lamma haramu, pale walipokuwa wanafanya kuharamisha, kana bimashiati llahi, walikuwa wanafanya vile kwa kutaka Allah. Kwa hiyo wanaishi Allah karidhika, kabariki kazi zao. Walau shaa, na kama Allah angetaka vinginevyo, walau shaa alla yafalu dhalika, angetaka Allah wasifanye vile, mafaaluhu, wasingefanya. Ndo hoja yao hiyo. Fahtaju ala dhalika biiradati llah, wamejenga hoja kwenye mambo yao wakayategemeza kwamba yamefanyika kwa kutaka Allah.
Madam tumefanya yamekuwa, Allah kataka. Kwa hiyo nawe madamu umetongoza ukakubaliwa ukazini, Allah kataka. Angekuwa hataki asingekuwezesha kufanya. Hiyo ndo hoja kweli. Kama yakulu alwaqi' fi ma'siyatin idha talaba minhu al-iqla' anha, kama uhalisia unavyoonyesha wa mtu mwenye kufanya maasi yake pale ambapo anatakiwa aachane nayo, hujenga hoja hizo. Ninafanya haya kwa sababu Allah ndo alivyonijalia, na siku akitaka vinginevyo nitabadilika tu, nitakuwa kama wewe au nitakushinda wewe. Siku nikianza kuswali mimi, wewe hunipati hata kidogo. Unamwambia aswali, unasema siku nitakayoanza mimi kuswali, yani wewe ninakuacha mbali, lakini sasa hivi Mungu hajanijalia bado. Hadha qadarun, hadha qadarullah, hichi ni ndicho nacho ni kadari ya Allah, kanikadiria hivi. La harab, siwezi kuepukana nacho kwa sababu Allah ndo kanitakia. Wala mafarra minhu, wala siwezi kukikimbia. Wewe huwezi kukimbia jambo alilokukadiria Allah. Ni hoja za watu wenye mambo yao wanajenga hivyo, na hao washirikina walikuwa wanajenga hoja za kibubusa hivyo hivyo. Wala hujjata fi hadha, kauli kama hizi sio hoja mbele ya Allah. La hujjata fi hadha, kauli kama hizi sio hoja mbele ya Allah, hazikusalimishi. Ukienda huwezi kwenda kumwambia hivi, ulinikadiria mwenyewe, ungetaka nisifanye hivi, mimi nisingefanya. Sio hoja. Liannahum, kwa sababu hawa watu mukallafuna maamuruna, wamekalifishwa, wameamrishwa bifi'li alkhairi, wafanye kheri. Wamejulishwa hii kheri, hii shari, fanya hivi, usifanye hivi. Akili wanazo. Mwenda wazimu haadhibiwi kwenye anayoyafanya, anaadhibiwa mtu mwenye akili. Wamekalifishwa na wameamrishwa wafanye kheri, watarki alqabihi, na wakakatazwa kufanya maovu. Walakinaha naz'atun jabariya yahtaju biha sufaha. Haya ni kama wanavyosema Waswahili, ni hoja za nguvu wanazojenga watu wapumbavu. Anatengeneza mtu hoja yake, alafu anaitia nguvu ile hoja yake. Nguvu ya hoja, yani unatoa hoja yenyewe, ile hoja inajitosheleza kwenye kutetea, kuelekeza, kuamrisha au kukataza. Lakini wapumbavu hutengeneza hoja wakazitia wenyewe nguvu zishinde, ukitaka usitake. Indama tudamighuhumul hujja, wanapoletewa hoja zile ambazo zenyewe zina nguvu, wanapoletewa nguvu ya hoja, wao wanasukuma hoja za nguvu. Wapumbavu ndo hufanya hivyo. Wanafikiri kama wanavyowaweza binadamu wenzao hapa duniani, watakwenda kumuweza na aliyewaumba binadamu tukirudi kiamani. Qala taala fi raddi alaihim, Allah amesema katika kuwaradi watu wapumbavu wenye hoja mbovu kama hizo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama wanavyofanya jeuri na ukadhibishaji watu waliopo sasa, ndo hivi hivi walivyokuwa wanafanya walioishi kabla yao. Wanayoyafanya waleo hawajapata jipya, wanarudia yaliyofanywa na waliopita huko nyuma. Walifanya hivi hivi jeuri waliopita, hata dhaku ba'sana, mpaka wakaonja adhabu zetu. Unasikia tuliwaangamiza Adi, Thamud, qaumu Nuh, qaumu Ibrahim, qaumu nani, qaumu nani. Ndo hivi hivi walivyokuwa. Wamepelekewa mtume, kapewa kitabu, wanaamrishwa, wanakatazwa, lakini wenyewe wana hoja zao mfukoni.
mpaka tukaamua kuwaadhibu tukawaangamiza. Kadhalika kadhaba man sabaqahum, kama hivi ndivyo walivyokadhibisha makafiri waliotangulia kabla yao. Minal umami, katika umma zilizoishi huko nyuma. Hata anzalna alaihimul adhab, walikadhibisha mitume wao mpaka tukawateremshia adhabu, mpaka wamekufa wakadhibishaji. Qul, sema ewe Mtume, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, muna ushahidi wa kitaalamu, mna ushahidi wa kitaalamu kwenye haya madai yenu, mtutolee. Istifhamun inkariyun, ni suala ambalo maana yake ni kukataa. Mnasema maneno wala hamna hoja yenye uzito. Yuksadu bihi tahakum, inakusudiwa kwa hoja hii ni kuwazodoa watu wenye kujenga hoja za kibubusa, kuonyesha kwamba hawako sawa. Qul lahum, waambie ewe Muhammad, hal indakum hujjatun au burhanun, kwenye maneno yenu haya mnayosema munayo hoja au dalili? Ala sidqi qawlikum, inayoonyesha ukweli wa kauli zenu. Fatudhhiruhu lana, mututolee, mtudhihirishie. Kuna kitabu chochote au mtume yoyote au mtu mwema yoyote aliyeishi kabla yenu kasema haya? In tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamna mnachokifata isipokuwa mnafuata dhanna. Wa in antum illa takhrusun, na nyinyi hamko zaidi ya kuwa ni wazushi tu. Haya yote mambo mnajizulia kutoka kwenye akili zenu za kuzaliwa, hayana ushahidi wala sio hoja, na hamna dalili za kuthibitisha ukweli wa mnachosema. Ma tattabi'una fi dhalik, hamna mnachokifata kwenye hoja zenu hizo, illa dhununa wal awham, isipokuwa mnafata dhana na vitu vya kufikiria tu, imaginations. Wama antum illa alhaqiqiyatu illa tukadhibuna, wama antum fil haqiqiyya, wala nyinyi hamko kwenye uhakika. Ma antum fil haqiqa, hamko kwenye uhakika, kwenye ukweli. Illa takdhibuna ala Allahi azza wa jalla, kwa maneno yenu haya munamzulia uongo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnasema kawaruhusu, kumbe mambo kawakataza. Mengine mnasema kawakataza, kumbe wala hajayakataza. Mnamzulia uongo. Qul, sema ewe Mtume, falillahi alhujjatu albaligha. Allah akiongea anaongea kwa hoja, na hoja zake zinakuwa zinakinaisha. Anaongea na kwa hoja, anaonyesha dalili, kitu unapewa kinaingia akilini. Falau shaa lahadakum ajmain, kama angetaka angekuongoeni nyote, lakini kataka atumie njia hii ya kukupeni akili, akaleta mitume, akaleta na aya zake, na nyinyi mkawa katika uhuru na khiari. Huo uhuru na khiari ndio unakufanyeni mfanye hivi mnavyofanya. Mko huru na mna khiari kutafutwa nani atapasi, nani atafeli. Angetaka awalazimishe, mngekuwa kama malaika, asingeasi hata mmoja. Lakini kataka akuwekeni katika uhuru na khiari, atafute ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mko kwenye mtihani, watapatikana watakaofaulu mtihani wao na watakaofeli mtihani wao. Angetaka anyooshe kwa nguvu yake, kweli mngenyooka, asingepinda hata mmoja. Lakini kakuwekeni hivyo kuwatahini, nyie ni watahiniwa.
Qul lahum, waambie, in lam takun lakum hujjatun, kama hamna hoja ya kukinaisha, falillahi alhujjatu albayyina, Allah anazo hoja zinazotosheleza, alwadhiha, zikiwekwa uwanjani ziko wazi, kila mtu anaona hoja za Allah. Allati, hoja ambazo balaghat ghayatu dhuhuri wal iqna, hoja za Allah ziko wazi zaidi, upeo wa kuwa wazi, na zinakinaisha kwenye akili ya mwenye akili. Falau shaa, kama angetaka kweli Allah, kama angetaka, lahadakum ila al-imani ajma'in, angekufanyeni nyote ni waongofu kwenye imani, nyote mngeamini. Lakini kataka atumie maarifa aliyokupeni, kakuwekeni huru namna khiari, kama alivyosema, wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika kuiumba nafsi kaiweka sawa. Nafsi zote zina matayarisho mamoja za binadamu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, aliyeumba nafsi kaipa ilhamu, kila nafsi imejulishwa nini uovu na nini uchamungu au wema. Baada ya kuumbwa na ikapewa uwezo wa kutambua kheri na shari, ndo ikaachwa huru na khiari kwenye mtihani. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hakika hapa atafaulu atakayejitahidi mwenyewe kuitakasa nafsi yake akaiweka upande wa kheri, na amefeli kaenda patupu atakayeididimiza nafsi yake kwenye makosa na maasi akaipeleka kwenye upande wa shari. Wewe mwenyewe ndo unayefanya maamuzi haya, sio Allah kakujalia. Umeandaliwa vizuri tu, akili umepewa na kusoma, pengine unasoma, alafu unachagua katika dunia na akhera unataka nini. Mimi naona dunia ndo nimeiwafiki zaidi, kwa sababu ndo ninayo uhakika nayo. Akhera nasimuliwa tu, siijui, sina habari nayo. We mwenyewe ndo unaamua. Unaona duniani ndo nimefika, unavagaa dunia mpaka muda unakwisha, we mtu wa dunia tu. Huko unakokwenda hujatayarisha chochote. Sasa uliandaliwa uwe hivyo? Si kweli, mwenyewe ndo umechagua hivyo. Kwa hiyo angetaka kweli Allah angekuongoeni nyote, angetumia nguvu yake akakusetini katika namna ambayo msingeweza kukosea. Kosa ni kwamba mmepewa uhuru na khiari, mnautumia vibaya. Walakinahu taala, lakini Allah mtukufu, taraka lilkhalqi amru likhtiyari, kawaumba vizuri Allah viumbe wake wanadamu na kawaandaa, akawaachia khiari. Wanadamu wamewekwa katika khiari, hili usifanye, lakini ukiliendea possibility ya kufanyika ipo, utaliendea na linafanyika, unafanya. Fanya hivi, unasema hii mbona gumu, wala faida yake sioni, unaliacha. Haya ni maamuzi yako mwenyewe, sio Allah kakujalia hivi. Taarifa zimekufikia, instructions umepewa, halafu wewe ndo ukafanya maamuzi, sitofanya hivi, ninafanya hivi. Taraka Allahu lilkhalqi, Allah amewaachia viumbe amra likhtiyari, suala la kufanya maamuzi kwa khiari yao, wako huru. Fil imani wal kufri, wachague imani au kufru. Kwa hiyo utakachokichagua ndicho utakachokuta matokeo yake. Liyatimma taklif, hapa ndipo alipoweka utaratibu wa kutimiza zile taklifu. Inna khalaqna al-insana, kasema Allah, tumeumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na mbegu yenye mchanganyiko ya kiume na ya kike. Na bitalihi, tumemweka kwenye maisha ya muda duniani kwa kumpima, kumjaribu. Maandalizi yote umepewa, alafu ukaachwa huru, ukawekwa hapa kujaribiwa. Faja'alnahu samian basira, mtahiniwa huyu tunayemfanyia mtihani tumemfanyia maandalizi ya kutosha.
Tumemfanya ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Kataja hawasi mbili zinawakilisha nyingine zote ulizopewa. Kuna maneno unasomewa, unayasikia. Umepewa moyo na akili wa kuweza kuzingatia, lakini kwa sababu uko huru, wewe mwenyewe ndio unafanya maamuzi. Nimeshasikia lakini sitaki. Sami'na wa asaina, wewe ndio unaoamua. Haya maneno mnosema yanatoka kwa Mungu wenu, nimeyasikia lakini mimi sikubaliani nayo, nayakataa. Wewe ndio uloamua, sio Allah kakujalia. Ni maamuzi, kwa sababu uko huru, umeachiwa khiari. Ukichagua jeusi litakuwa, ukichagua jeupe litakuwa. Ni uchaguzi wako. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ala alladhina hadu, na kwa wale walioshika njia au dini ya Uyahudi, haramna kulla dhi dhufri, tumewaharamishia wanyama wasio kwato zilizogawika, wasio na kwato zilizogawika. Wa min albaqari wal ghanami, na kwa upande wa ng'ombe, mbuzi na kondoo ambao kwato zao zimegawika, haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia shahamu za wanyama hao, nyama safi wasile. Ni aya za kitabu wamesomewa, hamtakiwi kula nyama steki, achani kama ilivyo, ila isipokuwa mnaruhusiwa ma hamalat dhuhuruhuma, nyama iliyobebwa na migongo ya hao wanyama wa aina hizo mbili, awil hawaya, au mmeruhusiwa utumbo, tumieni mkipika kwa ndizi mkafanya supu, shauri yenu. Au makhtalata bi'azmi, au nyama iliyochanganyika na mfupa, tunaita kule sokoni nyama mchanganyiko, ipo ile chukua tumia. Dhalika jazainahum bibaghihim, tuliwalipa Mayahudi kwa kuwapa adabu hii kwa sababu ya jeuri yao, walipitiliza, walichupa mipaka. Kwa hiyo vitu vizuri tukawaharamishia. Wa inna lasadiqun, na sisi tunasema kweli, huo ndo ukweli ulivyo. Lakini hawa watu ni walalamishi. Fa in kadhabuka, kama watakukadhibisha Muhammad, faqul, waambie rabbukum dhu rahmatin wasi'a, ama Mola wenu ana ukunjufu wa rehema. Mnafanya jeuri alafu kawaachia tu kama haoni vile. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, lakini eleweni, siku ya kushusha adhabu yake hakuna anayeweza kuirejesha, kuirepel isiwafike waliokosea. Mnafanya makosa, Allah anawatazama tu. Siku akiamua kuwaadhibu, hayupo wa kuikwepesha hiyo adhabu isiwafike. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema watu walioshirikisha, washirikina, na wao huwa wanajenga hoja, wanasema lau shaa Allahu ma ashrakna, hichi tunachofanya ni kitu halali kwa sababu Allah anaona kakiachia, kinaendelezwa. Kama angetaka ma ashrakna, tusingekuwa na uwezo wa kushirikisha, lakini kwa sababu kataka, ndio maana tunafanya. Wala abauna, wala baba zetu tuliowarithi wasingefanya mambo haya kama Allah angetaka. Wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivi ndivyo walivyokadhibisha wakoseaji waloishi kabla yao. Hata dhaqu ba'sana, walikuwa wakaidi hivyo hivyo mpaka wakaonja adhabu yetu. Qul hal indakum min ilmin, waambie je, muna ushahidi wa kitaaluma? Fatukhrijuhu lana, mututolee kwamba haya mambo Allah kayaridhia mwenyewe. In tattabi'una illa dhanna, Nyinyi hamna mnachokifuata ila dhanna, wa in antum illa takhrusun, na hamna isipokuwa uzushi. Haya ni mambo mnazua tu. Qul, sema ewe Mtume, falillahi alhujjatu albaligha, Allah ana hoja za kukinaisha. Falau shaa, kama angetaka, lahadakum ajmain, angekuongoeni nyote, lakini hakutaka njia hiyo ya kutumia nguvu, lazima muongoke. Hakuumbeni vizuri, kakuandaeni, kakupeni akili, akakuacheni huru na khiari zenu. Kheri na shari unachagua mwenyewe, na Allah hana lawama. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.